Wewe ni Mungu, haubadiliki. Wewe ni Mungu, haleluya. Wewe ni Mungu, haubadiliki, haubadiliki. Wewe ni Mungu, haubadiliki. Haubadiliki na majira, Jehova, haubadiliki na nyakati Baba, haujabadilika na wala hautabadilika. Mtakatifu, ulionena ni kweli, ulionena ni kweli na ni hakika, na utatimiza Bwana. Haujabadilika na majira Jehova, unabakia kuwa wewe ni Mungu. Ile ulionena unabakia kuwa wewe ni Mungu. Unasimama na neno ulionena tangia mwanzoni na hadi wa leo Bwana, unabakia kuwa ni Mungu, na hili neno Bwana utaenda kulikamilisha wakati wetu. Oh Bwana, tunasema wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Wanadamu wanabadilika, majira yanabadilika, nyakati zinabadilika, lakini wewe unabaki kuwa wewe ni Mungu, na wewe ni Mungu hata kwa neno lako. Wewe ni Mungu kwa ulichonena, na ni hakika Bwana utakamilisha. Oh, asante Bwana, we bless your name Jesus. Asante Bwana, tunakuheshimu Mtakatifu. Inua mikono yako mbele za Bwana. Haleluya! Asante Bwana wa mabwana, tunasema ni asante kwa neno ambao umenena kwetu, kwa neno ambao unaenda kunena kwa maisha yetu. Neno ulionena tangia zamani ni mbichi hata leo na itaenda kukamilika katika maisha yetu. Neno ulionena tangia mwanzoni leo iko fresh na inaenda kufanya vile ulisema ikakamilishe. Itaenda kukamilisha Jesus Power, itaenda kukamilisha kwa maono yetu, itaenda kukamilisha kwa wokovu wetu, itaenda kukamilisha kwa kile umetuitia Bwana. Asante maana kuna Mungu kama wewe. Oh, asante Jehova, we bless your name. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Pigia Yesu makofi na unaweza tafuta mahali pazuri uketi. Mwanadamu hubadilika, mnaweza panga deal leo na ikifika mwezi wa nne imetokea hii na ikawa na naona mambo yamebadilika. Haleluya! Huyo ni mwanadamu, lakini huyu Mungu wetu hatawahi. Kile alisema kitakuwa, kitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na zile nyakati ambazo tunaishi Ni vizuri tukaelewa. Biblia inasema ya kwamba tusiishi kana kwamba hatuelewi na majira na nyakati. Tuenende kama wana wa hekima na wa nuru ambao wanapambanua na wanaelewa tunaishi nyakati gani. Nataka tusomewe. Haleluya, pastor wetu. Nataka utusomee. Kuna maandiko utaandika. Nisomee Revelation 3:11. Revelation 3 soma 11, nitakwambia mahali utakomea. Yes, Revelation.
Amen. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu, Yerusalemu mpya, ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya.
Amen. Luka Mtakatifu 21. Luka Mtakatifu 21, 29 to 33.
Amen. Akawaambia mfano, utazameni mtini na miti mingine yote, wakati iishapo kuchipuka, mwaona na kutambua wenyewe ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu. Nanyi kadhalika, mwonapo mambo hayo yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu u karibu. Amini nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata haya yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akanena na wanafunzi wake na akawaambia mifano, akawaambia mwana wa Adamu ni lazima atakuja. Na kabla Yesu hajakuja, Biblia inasema ya kwamba kutakuwa na maonyesho, kuna signs, kuna mambo yatakuwa yanafanyika. Utajua ni kweli dalili za kuja kwa Kristo ziko karibu. Kuna neno nilikuwa nimeandaa kukuambia na Mungu akaniambia niweke kwa masikio yako ya kwamba the Son of God is coming anytime. We are living in end times. Tumekaa kana kwamba tuko hapa milele. Tumekaa kana kwamba tunafanyia wokovu kitu ingine. But the word of God came so strongly ya kwamba kanisa likae tayari anytime the rapture is going to take place. Unajua tunaona mambo yanafanyika na tunafikiria ni kawaida tu. Tunaona tu vita zinaendelea, tunaona tu ni kama ni mambo ya kawaida. Muisraeli wa kweli anaelewa na majira. Muisraeli wa kweli anaelewa na majira, na yeye hajaokoka, hajamkubali Kristo, lakini anajua yeye vile ataondoka duniani hii. Lakini wewe ni kupitia utakatifu kumwishia Yesu ndio utaona ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasikia in my spirit wakati nimekuwa nikiangalia hizi vita vile zinaendelea, si kitu kinaanza kiishe wapendwa. Aya. Unajua kuna mtu anajua tit for tat, anaitwa Muislamu. Bwana Yesu asifiwe. Ajui nisamee na ajui nilikuwa nimekosea. Anajua kitu kinaitwa tit for tat. Kwa hivyo hata akija ambiwa tuachie hapo, hakuna kitu kinaitwa kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hayo mambo yote yataendelea, yata affect hata uchumi, yata affect hata pesa zako ziko kwa account, ita affect. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mahali Mungu hataruhusu kanisa yake ifike. Haya mateso yatakuwa kwa ulimwengu, watapitia dhiki nyingi. Hii hali itaendelea na itaendelea kuwa nzito because we are living in end times. Na ni ishara, Biblia inasema ya kwamba tazama mtini, wakati umeanza kuona, umeanza kuota maua, unajua kuna msimu uko karibu. Kule kwetu wakati kuna kiangazi, kuna mti utaanza kuota majani na kuko kukavu kabisa, hakuna dalili ya mvua. Lakini ukiangalia hiyo mti unaona tayari iko na majani, unajua basi wacha na mimi nitengeneze. Hakuna mtu amekuambia, unaiangalia na unaanza Ishara huo mti umekwambia mvua uko karibu. Unaanza kuvuta ile mvuke, ile harufu ya maji ambayo inakuja, na unaanza kujiandaa. Ndipo Yesu akasema ya kwamba tazama mkuyu mtini. Wakati umeanza kutoa maua, kuna ishara umekupatia. Utakapoona haya mambo yakifanyika, ujue mwana wa Adamu ako karibu kudhihirishwa. Wapendwa, tuache kukaa kama tuko hapa milele. Uongozi tutapata, huduma tutafanya, lakini tujue kuna mbingu tunaenda. Haleluya. Jesus Power tutakuja tukutane tuimbe, lakini take care, usije ukaachwa na Yesu hapo ukipiga makofi. Haya, rapture itakuja kama mwizi. Tunaweza achana leo, on Sunday tupate watu washaenda. Haleluya. Keep your garments clean. Keep your garments ready. Matthew 25 verse 1 inaongea kuhusu wanawake. Walikuwa wanawali, wamejitakasa. 10 of them. Na walikuwa wamejiandaa ni kwa ajili ya bwana harusi. Na wakakesha wakangojea. Ikafika mahali kuna wale walikuwa wamebeba surplus, walikuwa wamebeba extra. Na wale wengine watano walijua tu ni hivi karibuni. Na walipokaa wakaona amekawia, wakatoka wakajitayarisha tena. Bwana Yesu asifiwe. Nimeambiwa nikuweke kwa masikio yako ya kwamba Jesus will come the time you are not expecting. Yesu anakuja wakati hautarajii. Na ni wakati wa kanisa kujitakasa. Ukiona watu wanamgeukia Yesu bila kuhubiriwa, if you have been watching, mtu anafikia mahali amesoma Korani tangu ako mdogo na ni mzee, lakini Yesu amemtokelezea akamwambia mimi ndiye wa ukweli. Yaani Yesu mwenyewe ameanza kujihubiri kwa watu. Revival ime break forth kila mahali, hata kwa watu ambao ni wa mataifa. Wanashuhudia, wanasema I met Christ, na wanasema ya kwamba he is the only true God. Juzi nimesoma mahali wanasema Muhammad is not true, na yule anasema hivyo ni mkubwa wao. How many saw that link? Ye mwenyewe akakiri akasema nimekuja kujua he is the true God. Yesu mwana wa Adamu, Yesu mwana wa Mungu ndiye Mwokozi na ndiye wa ukweli. Hii ingine ni kitu bandia. Wao wenyewe wamefunuliwa na wameelewa. Na ni mtu hana Mungu, lakini Mungu amemtembelea katika jela ya shetani na akamwonyesha ni wakati gani tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. Wanaokoka bila mhubiri. Wanakimbia barabarani wanasema Yesu ni Bwana na wamevaa buibui. Hakuna mtu amewahubiria. Kuna kitu ambacho kinatendeka. Kuna kitu ambacho kinachipuka. Na ni lazima Wakristo tusije tukaishi ignorant. Unajua ignorance is not a defense. Utasema sikujua, it is in the word. Tembea katika roho. Sasa kama huko katika roho ndio sasa mambo kwisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unapinga roho, basi hata pinga rapture na upinge kwenda mbinguni. Haleluya. Maana wakati kuna chuma mahali, ukipitisha chuma hapa, magnet hapa na kuna chuma, utaona wanatembea sambamba. Haleluya. Magnet ita sense na chuma ita sense something is happening. Na wewe ukiwa rohoni utajua there is something in the spiritual realm that is happening. Sasa kama uko rohoni wewe, you will be caught unawares. Utapatikana na taa yako haina mafuta na utalaumu mtu. Maana alijigamba akasema mimi mambo hayo sishughuliki. Haleluya. Lakini nataka nikwambie haya mateso ambayo yanakuja ulimwenguni hayatatupata. Hey, ulikuwa unafikiria 66 itatupata hapa? Haitupati. Si nikwambie ukweli. Na unajua wengi wakisikia wanasema anatutishia. Wacha nikutishie wewe uone mbingu. Si utishie uone mbingu kuliko utishie uende jela. Haleluya. Si tumeokoka tu ni kwa ajili ya Yesu, tuone mbingu. Na ukiangalia ndugu zako wa damu moja na wewe wanaangamia kwa dhambi, unafikiria utakuwa raptured na utawaacha kwa mateso. Maana kuna mateso inakuja. Kuna dhiki itakuja. Biblia inasema ya kwamba watakimbia kwa mlima, waambie niangukie nife, sitaki kuona. Mlima utasema nishamaliza kazi yangu. Watachukua sumu wakunywa wakisema mimi nataka kwenda. Itasema nilimalizanga kazi yangu. Maana itakuwa ni dhiki si ya kuvumilia. Itakuwa hali ambayo hakuna mlango wa kupitia. Kwa hivyo atawaokoa na atawachukua. Utakuwa wapi, mpendwa? Utakuwa kwa kikao ya masengenyo ama utakuwa katika utakatifu? Haleluya. This one is personal. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni personal, maana utakuwa kwa gari na dereva achukuliwe uendelee na safari. Niambie itakuwaje? Utakuwa angani na dereva ameokoka, amejiandaa, na Mungu hataruhusu hiyo ndege icrash ufe. No. We. Haita crash, maana kuna kifo tena. Ni usikize uchungu ama utamu. Ataiachilia hiyo ndege ikuje iland tu vizuri, utoke tu usikize. My God help us, wapendwa. Tupatikane tuko tayari. Kaa tayari, kaa na utakatifu 24/7. Bwana Yesu asifiwe. Usivae smart ukija kanisani, lakini kule ndani kile umefungia ni wewe na Mungu wako anajua. Rapture will take place. Ninaweza take place hata nikihubiri, washirika waende waniache ninahubiria viti. Bwana Yesu asifiwe. Can you be serious with whatever the Lord has put in you? Wokovu wako ni wako. Maandiko yanasema ya kwamba naja kama mwizi, linda ulicho nacho ili mtu yeyote asije akaitwaa taji yako. Haleluya. Ili mtu yeyote asije akachukua nafasi yako mbinguni. Tunza ulicho nacho, tunza wokovu wako, tunza utakatifu wako. Kuna vitu nyingi za kutuchafua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vikao na chatting ambayo ni ya kutuchafua, ambayo inatupotezea network. Unajua shetani trick yake ni kupotezea watu network. Hiki kipindi tumekuwa, it's like we are not in prayer. Kuna kamwanya shetani huwa anatafuta, anaanza kupepeta wateule mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. But be alert, be vigilant. Biblia inasema ya kwamba tuwe werevu kama nyoka. Tuelewe tunaishi majira gani. Uweke kwa masikio yako na uelewe Jesus is coming. Na anakuja kama mwizi. Na ni wakati ambao hautarajii. Si ufanye leo na utubu na uendelee. Wengine wetu tuko na moto leo, kesho tumepoa. Uende ni wakati ambao umepoa, mafuta yako yameisha, ndio bwana harusi aingie. Kwa hivyo ni wewe ukae tayari 24/7. Haleluya. Kama ulitoka kwa dhambi, toka kwa dhambi. Na kama uliamua unajua Yohana Mbatizaji aliwaambia kile umeamua fanya hicho. What you have decided, do that. Na Yohana in Revelation akasema mtakatifu na aendelee kuwa mtakatifu, na muovu na yeye aendelee kuwa muovu. Haleluya. Because we are ending somewhere. Wapendwa, si hapa peke yake. We are going somewhere. Hii ni rehearsal. Unajua before ufanye mtihani kuna rehearsal. Unapewa karatasi fake, unakala, hiyo ni rehearsal. What we are doing is rehearsal. The real thing is coming, mpendwa. Hallelujah. Will you be available in the reality? Are you there for rehearsal? Na ukosekane for the reality. Nimekuja kutahadharisha mtu aweke maisha yake sawa. Ayai. Nasema hivi, wana hawa walikuwa wako sawa na mafuta yametumika yameisha, lakini hao walikuwa na surplus wakaongezea na wakapatikana wako. Mpendwa, tarumbeta inaenda kulia anytime. Huyu naye leo ametuletea gani? Utakatifu ni lazima. Uliona mchungaji najipanguza midomo. Haleluya. Tumeokoka kwa sababu ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. With Jesus power, without Jesus power, we are saved. Haleluya. Si lazima ukuwe karibu na wateule ukae mtakatifu. Yesu hatakuja ukiwa kanisani, labda atakuja wakati unafanya the worst of worst. Na kuna wakati wa msamaha utakuwa umeisha. We have the grace. Use the grace. Kaeni utakatifu wapendwa, na tuishi katika utakatifu. Tuache kujichafua na maneno, vineno, vineno. Haleluya. Na nikakumbuka wakati niliona kikosi cha wapendwa. I'm sorry, hii ni nyuma. Wanaenda kufanya evangelism somewhere. Na watu walikuwa wamepitishwa kipindi kwa sababu ya kusengenywa. Na hao wenye walikuwa wanafunja wateule mikono, wanawatafuna, wanawatema, ndio hao wamebeba Biblia.
Wengine walete. Wakati walipitia dada twende. Nikawauliza mnaenda kuleta wengine mvunje miguu ama mnaenda kuleta wengine mwapeleke mbinguni? Haleluya. Mnaenda kuleta mwatafune tafune ama mnaenda kuwaleta kwa Yesu waone mbingu? Wapendwa, situonyeshe watu mbingu na tukae kama hiyo mbingu. Haleluya. Live like the kingdom you are preaching. Live like the gospel you are preaching. Hallelujah. 24/7 because Jesus is coming. Sikupewa maneno mengi niongee na watu. Mungu ameniambia niambie watu wakae tayari. Ayai. Ukae tayari, haijalishi utapatikana ukoje. Wengine watapatikana tu Babylon, lakini hakuna kungojea, they will be caught up. Hallelujah. Bible says wawili watakuwa wamelala pamoja. Hebu angalia pande. Ikifika hapo wewe sema hapana. Na unajua afadhali ujishuku utubu. Maana kama mko wawili, mmelala wawili, mmoja ataenda. Hebu fikiria. Si ujishuku tu ambie Mungu nitakase, niondolee. Niondolee hicho chenye kinaweza, maana tuko wawili. Wengine watakuwa tu wameketi moja. Haleluya. Wameketi mahali pamoja. Wanapanga ibada. Wewe uko ibada gani? Na mimi niko ibada. Lakini mmoja atatolewa, mwingine atabaki. Mimi najishuku Bwana. Ninaambia Bwana hapana, hapana. Sitaki kukaa kwa wokovu bure. Sitaki. Unajua umejinyima mambo mengi mpendwa. Aya. Na kama hujajinyima unakuwa siri. Lakini umejinyima mambo mengi, umejinyima vitu za dunia hii, umejinyima hata kuingia kwa Illuminati, umejinyima mambo mengi. Hakuna kitu kibaya ukose mbingu. Haleluya. Mwambie jirani nisikukose. Aya, aya. Ambie jirani yako nisikukose.
Nisikukose.
Biblia inasema ya kwamba Thessalonians wa Thessalonika 4. First Thessalonians 4. Utapatikana tu umeandaa ujumbe kuja kuhubiri na labda utaenda nao ama ubaki nao. Haya. Verse 13, 14.
Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio ukweli wa mambo. Tarumbeta ya Bwana italia. Waliokufa wakiwa wameokoka wataamka waende. Na wenye watasalia mpaka hiyo siku tutanyakuliwa. Ni nini umebeba katika maisha yako inaweza kuwa imeweka uzito? Rapture ita take place. Unajua uzito wa dhambi, uzito wa dunia hii utaweza kukufanya kuachwa. Ninakuombea mpendwa, anything that can make you to miss rapture. Maana hukumu yaja, ghadhabu ya Mungu itamiminika. Watu wamemtenda Mungu dhambi, wengine wanaabudu Illuminati hadharani na Mungu amekasirika. Biblia inasema ya kwamba atamwaga ghadhabu. Juzi mtumishi wa Mungu akasema hii mambo naona mafuriko mafuriko sioni ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tumetoka kwa kiangazi, tunakuja watu wanafagiliwa. It's not normal. Bwana Yesu asifiwe. Na within no time kwenye walibeba sasa kunatoka vumbi. It's not normal. Hallelujah. Na iko beyond weather focusing. Ni ghadhabu ya Mungu. Watu wamebebana na mizigo. Watu wamemwacha Mungu. Hallelujah. Watu wameishi maisha ambayo si yale. Na wengine wakabebana nayo kwa kanisa. Let me say it clear. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakageuza wakaanza kutumia nguvu za mashetani kwa kanisa wavute washirika. They are going to hell. Na Mungu amekasirika. Bwana Yesu asifiwe. Ati mtu anafunga irizi. Ai we. Anafunga irizi ya favor. Bwana Yesu asifiwe. Akafanya kitu anajipaka sabuni fulani. Ndio Simama miujiza itendeke. Mungu ameghadhibika. Kuna hasira ya Mungu ambayo inamiminika ulimwenguni. Haleluya. Kuna hasira ya Bwana inamiminika portion by portion, lakini wakati itafikia kilele, Bwana ataimwaga kwa wingi. Na before this destruction, kanisa la Bwana litakuwa limenyakuliwa. Kwa hivyo si ukae tu ukielewa what is happening. Mtaifa wa kawaida anaelewa kuna kitu kinaendelea, lakini ashikanishi. Unajua shida yako ukishika simu unaendanga kwa chatting peke yake. Lakini angalia deep. Tulikuwa tunasoma kwa magazeti, saa hii kwa hadharani. Si uelewe maana mtaifa haelewi. Na wengine ambao hawaelewi, Yesu anawafuata, wanawatandika na anawaambia mimi ndiye Mungu wa kweli, na mtu anaokoka. Si ushike kitu mpendo, tunaishi kana kwamba hatujui. Tunaishi kana kwamba tuko hapa milele. Tunaishi kana kwamba tuko na wakati wa kufanya chochote wapendwa. Jesus is coming anytime. Ni kama kufumba na kufumbua, utapata imefanyika. Mpendwa, ni ukae tayari, ukae katika utakatifu. Haleluya. Jesus power, Bwana Yesu asifiwe. Hatutakaa Jesus power milele. The rapture is going to take place. Make sure hutakuja kufagia kanisa kama watu wamenyakuliwa. Gusa jirani yako, mwambie kia usije kufanya usafi wakati rapture imefanyika. Jiandae usije ukaanza kupractice choir na kanisa ilienda bila wewe kujua. Mungu akusaidie na afungue macho yako ya ndani. Na hayatafunguka ya ndani kama huna Roho Mtakatifu. Hakuna ya ndani ya mwili. Haleluya. Ni Bwana akuunganishe na mbingu uelewe nyakati ambazo tunaishi. I heard this from the Lord and I have delivered it unto you. Na mtumishi wa Bwana akasema aliye na masikio. Maana alijua si wote wanahubiriwa wana masikio. Haha, haleluya. Nipungie mkono kama una masikio. I know kile tuko nacho ni mashikio, lakini masikio ya kusikia. Haleluya. Aliye na masikio asikie ile Roho ananena na kanisa. Atakayepatikana mtakatifu, atakayepatikana mavazi yake yako meupe, nitampatia kuketi pamoja na Baba. Hizi zote jamani tutakosa. Tutaonekana Jesus power, tukosekane hizi nafasi zote. May the Lord help us wapendwa. Tujiandae kama bibi harusi. Haleluya. Unajua wakati umepanga harusi utakangi story nyingine. Na usiwahi patie mtu microphone kama anapanga harusi, atakuhubiria harusi. Wenye walifunga harusi siku moja simu nipungie mkono. Ataanza kukuambia mavazi na wewe uko kwengine, unaendelea na mambo ya biashara, unaendelea na missions, lakini atakuhubiria kile kiko moyoni mwake. Bibi harusi wa Yesu ataongea kuja kwa Yesu, ataongea makuu ya Bwana, ataongea kile Bwana anaweza kutenda. Hatakuwa na wakati wa kikao cha masengenyo na kuchambua hiyo neno, umeisikiaje? Ataketi na aanze kuchambua, aki nitukue tayari. Atahimiza wenzake, atachukua kikundi awaambie aki nitukue tayari, something is happening. Bwana Yesu asifiwe. Mi hii simu siitumii tu kama simu hii. Unajua siku hizi magazeti hayana time. Siitumii hivyo, kuna vitu deep details. Na mwenye anaunganisha ataunganisha. Mwenye aunganishi aunganishi na hata unganisha. May the Lord open your eyes. Ukisikia hii ni kitu Bwana ameachilia, ichukulie kwa maanani. Bwana Yesu asifiwe. Hata Biblia yenye nimesoma, kama sitakuwa na utakatifu nitakosa na maandiko yenye nimebeba. Kama sitaishi maisha matakatifu. Wapendwa, tusituache sarakasi mingi. Hizi ni mingi tu. Ambia jirani yako ni mingi tu. Na situsaidii. Tumekuja hapa tutiane moyo tuone hiyo mbingu. Hakuna kitu kingine. Haleluya. Ni tutiane moyo tuone mbingu, si tutiane moyo. Ule wanasemanga nikaone mwaito. Wanakutana kikundi cha watu karibu 300, lakini ya kutiana moyo kwenda kuona madhe. Lakini hapa na sisi tunakuja kutiana moyo tuone mbingu. Watumishi wa Mungu wamepangwa kuandaa kanisa kwa ajili ya kumlaki Yesu. Haya. Hawajapangwa kwa sababu ya kola fani fani. Imekuwaje? Ai, haleluya. Lakini Yesu akanena, akaomba maombi yake ya mwisho ya kuondoka duniani. Alimwambia Baba, wale umenipatia hakuna mmoja nimepoteza isipokuwa mwana wa uharibifu.
Injili except the son of perdition. Son of perdition. Haleluya. Huku anaita mwana haramu. Unajua I supply cereals. Na wale wamama wa kupika sambusa nikiwapelekea saa ingine wanataniambia ilikuwa na wanaharamu. Anamaanisha kuna wenye hawasikii maji moto, hata wengine wamefurugika, lakini yeye ako machokafu. Haleluya, son of perdition. Huyo hata achomeki, hata aguswi na neno. Son of perdition. Yesu akasema wote nimewahubiria, nimefanya miujiza nikiwa katikati yao. Wamechemka, wamebakisha tu Roho Mtakatifu miujiza itendeke. Except the son of perdition. Nimekuja kuongea na son of perdition. Si ubadilike. Maana Yesu amekuja kuchemsha Jesus power. Yesu alipoomba aliombea wanafunzi wote except the son of perdition. Asikiaje? Hata Roho wa Bwana akitembea hachomeki. Mwanaharamu Bwana. Haleluya. Hiyo ni ile tembe ya pojo. Unakula utamu, unasikiza utamu wa chapati, unasikia raha. Na ninawaambia mambo ya chapati, najua masikia njaa. Unasikiza utamu lakini unasikia kaka. Na alikuwa katikati yao. Amepitia kwa huo upako. Haleluya. Alikuwa pale akainua mikono. Hey, hey. Hata akalia machozi. Lakini ako vile vile. Son of perdition. Haleluya. Yesu akaomba akamwambia, Baba, hawa siombi uwatoe duniani, lakini uwaweke kwa sababu ya hiyo siku. Hao umewateua the remnant. Hawa ambao ni 12 wamekolea kile ambacho nimeachilia, uwaweke na walinde na huu uharibifu. Na hakuna mmoja wao alipotea except the son of perdition. May the Lord help you. Usikuwe mwanaharamu katikati ya pojo zilizoiva. Haleluya. Yaani Bwana anatembea, watu wanasikia, haleluya. Wanasikia miujiza inatendeka, lakini anatuambia nini? Hakuna kitu kama hiyo. Son of perdition. Haleluya. Ni son of perdition. Hata upike na upike siku mbili na uongeze makaa gunia moja, ni son of perdition. Na alikuwa katikati ya kongamano la Yesu. Aliinua mikono akaabudu, akainama na akainuka, lakini haivi. Ambia jirani yako, unaiva kweli? Hii neno inakuivisha. Pastor Chote anahubiri, anaongezea na pambio, lakini uko vile vile. Haleluya. Mapigano yametokea Iraq, kila mahali iko, kila uko vile vile, macho makavu uko hivyo, uko sawa. Haubadiliki. Wewe ni yule. Haleluya. May the Lord, Bwana akukunge na akukanyange. Kuna mtu anasikianga mimi bado bado mwanaharamu katikati ya pojo. May the Lord help us. Kusije kukaachwa mmoja ako vile vile atuharibie mulo. Haleluya. Ako vile vile, neno limehubiriwa, maombi yamepitia, mambo yamefanyika, pasta halali, hata wakati wa kula hana akikuombea, lakini uko vile vile. Ai, ambia jirani yako Bwana hii. Eh? Ai? Mtumishi wa Mungu halali. Ai, haleluya. Na wengine wetu hata chakula ukifikiria inakosekana ladha. Uko vile vile. Kuongea ni vile vile. The rapture is taking place. The son of perdition. The son of perdition. Ana choice. Atabaki tu. Maana ako vile vile. Haleluya. Hata mkisimama kwa roho, hakuna kitu kama ako vile vile. Habadiliki, yeye yuko. Haleluya. Kuna kakitu tulisoma lab kalikuwa kanaitwa catalyst. Wasomi si muko? Catalyst. Kanasaidianga wengine kuchange lakini kanabakianga vile vile. Tulikuwa tunaenda tunachanganya, tunaona chemical ina turn blue. Tunakachukua tena chemical ina turn yellow. Tunakachukua lakini kenyewe kako vile vile. Hai, hebu uliza jirani yako uko vile vile. Vile alikuja Jesus kwa vile vile. Ni vile tu, ni vile vile. May the Lord help us because the rapture is taking place. Upatikane kuwa remnant. Hataenda na watu wote. Sio wote wanaomwita Bwana Bwana watauona ufalme wa mbingu. Lakini The Lord help us to be the remnant. Kuanzia leo, purpose to be the remnant. Wakati Elijah alilia akaona watu wamegeuka kinyume na Mungu, wamemwabudu shetani. Alisema ni mimi nimebaki. Mungu akasema nimejihifadhia remnant. Kuna watu nimeteua, nimetenga. Si uwe mmoja wao mpendwa. Si upatikane kuwa mmoja wao. Wacha kubaki kuwa spectator. Haiwezekani, haiendangi na mchambua neno. Haleluya. Unajua kama Yesu aliweza kumhubiria mtu kama Thomas, naangalia wakati najua kutoka hapa kuna mahali tutaenda na tuende tena. Haleluya. Thomas alihubiriwa ingawaje alikuwa ni mshindani. Ati pastor umesema nini? Roho Mtakatifu, hebu simama ongea na ndimi. Yaani alikuwa yeye ni evidence, yeye ni wa evidence. Amini yake hivyo. Alimwambia Yesu, kama ni wewe, hebu nionyeshe ulidungwa wapi? Yaani na Yesu alimfinyanga mpaka akakubali. Hakukuwa mwana wa petition, Mungu alimfinyanga. Kwa nini wewe unataka kubaki vile vile? Haleluya. Uliza jirani yako, mbona unataka kubaki hivyo? Aiya, hapana. From year to year. Hata ukichambua Mungu akufinyange, akukanyange. Hii rapture ikupate uko sawa. Tupatane mbinguni tutaimba hosana. Sasa wimbo tumeimba hapa. Tutaimba hosana. Haleluya. Tutaimba hosana. Na wewe utakuwa wapi ukihubiria wenye dhambi na wewe bado uko? Aiwe. Haleluya. Upatikane una evangelize na mbingu ilichukua watu wake. Unawaevangelizia uende wapi? Haleluya. Unawahubiria una hapa na pale, lakini ubaki ukiwahubiria na mbingu imechukua watu wake. Utapatikana wapi? Utapatikana ukiwa aje? Haleluya. Utapatikana ukiwa aje? Unajua wakati mwingine tulienda kwa mazishi ya mtumishi wa Mungu, alikuwa mahali, alikuwa amejitolea. Sasa tukaambia, unajua malaika wana celebrate na yeye ana celebrate. Nyinyi mnalia but he's celebrating. Wewe utapatikana aje? Aya, aya. Utapatikana aje? Si ukaange tu tayari jameni, si ukaange tu umejiandaa. Biblia inasema ya kwamba atakayepatikana na mavazi ambayo hajanajisiwa atapewa the right to sit in the kingdom of God. Usifanye kazi ya Mungu na thawabu yako ikae mbinguni na wewe uko duniani. Biblia inasema ya kwamba linda ulicho nacho, mtu yeyote. Zitapewa watu, hazitakaa bure. Ayayayayaya. Hiyo kazi ulifanya ya Mungu na bidii hivyo, ukikosekana huko. Ai, sikofia nitavaa. Aya, aya. Na kiti ni keti, labda sikufanya kitu, haleluya. Labda huenda sikufanya kazi nyingi ya Mungu. Kakofia nitapewa na nitakalia, na kiti nipewa na ni ya mtu, ili mtu yeyote asije akachukua nafasi yako na apewe thawabu yako, itapeanwa. Wakati wa Christmas watoto wakipewa zawadi inasoma majina. Kama mtoto hayuko na mzazi walihama Mombasa, itatupwa. Inapewa mtu. Kwa hivyo shikilia ulicho nacho mpendwa. Wokovu wako, Biblia inasema ya kwamba work out your salvation with fear and trembling. Wacha kutumia watu kwa message I love you na uko na Bwana hapo. We, nimekanyaga mbaya hiyo message ni dirty. Iko very dirty. Hallelujah. I miss you. Ukisikia anakuja una delete. Una delete nini? Mbingu imeona. Hallelujah. Mbingu ishaona, wacha kuficha, mbingu imeona. Sije ukapatikana unatuma tukisi 20 na hapo hujawahi peana hata moja. May the Lord help us. Hii kitu inapeleka watu wengi, wengi jehanamu, wengi kuliko wale mnatarajia. Hii kitu hii. I love you. Like popcorn. Na yule wako hujawahi mwandikia hivyo, hata uko na yeye, hata si rafiki yako, is not a friend. Na akituma friend request unamblock maana hutaki ajue siri yako. Hallelujah. Na ukiona Evangelist Dorcas ni kama ako pale, unamblock haraka asije akaona uko rafiki na nani. Si mbingu imeona. Ai, we, hii kitu inaitwa message hii. Si utoe tu kwa simu yako maana ikusaidii. Hii itakukutanisha na Jehanamu usipokuwa careful. Hallelujah. Ukiangalia tu ni kitu haikupendezi, you ignore. Aya, si you ignore. Sasa mtu anakuambia I love you, si unajua tu. Si unajua mwenye anakupenda. Sasa anakuambia nini? Na hayo mengine ni ya nini? Na si ya mbinguni. Tena ni mteo, tena ni hallelujah. May the Lord help us Amenipatia. Mpendwa, ishikilie. Ishikilie, maana tuko kwa huu mwili. Yesu alijua tuko kwa huu mwili. Huu mwili unaweza kukosesha mbingu, maana huu mwili hauendi popote. Haleluya. Huu mwili uko nyumbani. Mimi si jiwe. Haleluya. Haya, ukipeleka hii mkono yako uibe pesa hapa, kwani mkono utakataa? It's your choice. It's your choice. Haleluya. Nataka kuchezea mtu hapa akili na nachezeanga huyu my friend ya Kwasikangi. Haleluya. Namalizia na hii. Najua lazima tuokoke. Vitu zingine labda chochote hata kwambia. Haleluya. You are my brother. Sawa? Wewe ni ndugu. Haleluya. Ah, mimi ndiye ndugu. Naona mimi ndiye mkali. Haleluya. Na nimekuandikia, you look so good. Thank you. Nimeandika ingine, umejibu watakaje? Wewe watakaje? Si unanijibu ukitakaje? Umefurahia? Na tukikutana nenda kiti. Tahadhari. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwili uko nyumbani, na ukiupatia chakula utakula. Let me speak it like that. Hallelujah. Na huu mwili unaweza kukukosesha ile mbingu tunaenda. Na unaweza kukuharibia hata maisha yako ya hapa. Na unaweza kukuaibisha. May the Lord help us. Shinda huu mwili. Shinda huu mwili mpendwa. Chenye huu mwili unataka si kile ambacho umeitiwa. Huu mwili unatakanga vitu za raha. Usikie raha ndani ya roho. Si mimi tu. Haleluya. Usije ukabaki ukifurahisha mwili. Hebu fanya hivi. Si ujiangalie, si mwili ni wako Bwana. Hai mtu anakwambia you look so handsome. So what? Si unajua how many wandugu wenye wako handsome, si muinue tu mikono. Inueni tu jameni, mbona mko handsome na mko ugly? Haleluya. Haleluya, wako handsome. Now our girls are very beautiful. Haleluya. Hawataambiwa uko beautiful. Thank you. Hallelujah. You are fearfully and wonderfully made. Tunaenda mbinguni wapendwa. Huu mwili hautatukosesha mbingu. Haleluya. Huu mwili hautatukosesha mbingu. Tunajua mwili uko nyumbani tutauacha, lakini lazima tuone Bwana wetu. Usikoseshe mbingu na mwili wako. Mwili unapenda raha. Wakati wa kesho mwili unakwambia na vile umechoka. Na Jumapili wewe ndiye programa. Hebu lala, unajifunika. Mwili, si usimame ushinde mwili wako, simama kwa miguu yako, si mhubiri amesimama. Si ushinde huu mwili wako. Ukiona watu wanasengenyana na wingi, unaanza kusema nitakuwa odd one out. Niingiliane na wao. Shinda mwili, shinda mwili, rapture inakuja. Shinda mwili. Na don't entertain. Sijui ninaongea na nani. Don't entertain. Go and block somebody. He is taking you from the focus. Anakuondolea kile Bwana amekuitia. Tena anakuharibia ndoa yako. Aya, aya. Anakuharibia kimpango, anatumika na shetani. Akwambia you are beautiful. Who does not know that you are beautiful? Hata ukijiangalia si unajua. Hallelujah. May the Lord help you. Inua mikono yako mwambie akukanyange. Usiwe sana of petition. Kitu chochote kisikufanye umkose Bwana. Kitu chochote ambacho kinaweza kubeba, unaweza bebana nacho, kifanye ukose mbingu, mwambie Bwana tu akuondolee. Kama ni hii simu, mwambie tu Bwana uko addicted mpaka unasikia hapana. Nani anaweza nipatia simu yake? Na nitaenda kwa messenger. We, nitaenda kwa messenger. Haleluya. Inua mikono yako, ndiye Bwana ndiye anakujua. Mwambie Bwana nifinyange. Mwambie tu Bwana nifinyange. Nifinyange, nifinyange. Wengine hata ni wazungu, wengine ni Wahindi, wanakujaji, unaona umefika, umefika, umepanda ndege. Mwambie tu Bwana akufinyange. Hautaki kukosa mbingu. Wakati tarumbeta ya Bwana imepigwa, usije ukapatikana hauko tayari. Mwambie Bwana akufinyange, afinyange mwili wako. Starehe za dunia hii zimekufinya, zimekukaba mpaka unajisikia tu ukae. Mwambie tu Bwana akufinyange. Inua mikono yako mbele za Bwana. Ongea na Bwana mpendwa. Nitaongea na Bwana kwa niaba yako, lakini ongea na Bwana. Unajijua, unajua weakness yako, unajua mahali ambapo shetani anakuwahi haraka. Mwambie Bwana akufinyange, maana Bwana anasema anakuja kama mwizi, anakuja wakati hatutarajii ili akupate.